Kitu kipo sawa kweli kweli. Ninamsogeza kwako sasa hivi. Samani, mtu anaitwa Aunty Latifa. Aunty Latifa huyo, twende mama we.
Dadako ni sagula magulu na mapilipili, sagula magulu na mapilipili,
Na mapilipili. Sagula bado na mapili. Geukia kamera Aunty Latifa we.
pilipili na mapili. Geukia kamera kuone. Ae, afu kanuaje?
Wewe sagula.
Karibu.
Aunty Latifa. Kihehe kabisa hicho umeimba, au sio? Aunty Latifa, heshima yako. Sogea kwa hapo kidogo, hapo pembeni pembeni hapo. Hebu niambie, mtu anatamani kukufahamu vizuri kabisa majina yako, lakini pia wewe ni nani, maana sio kwa urahisi huo.
Naitwa Aunty Latifa au Latifa Habibu Masasi, ni muuguzi lakini ni kiongozi wa Mama Lishe na ndo mwanzilishi wa Mama Lishe Tanzania. Kwa sasa hivi ni mwaka wa 7 kuanzisha matamasha ya Mama Lishe.
Au sio? Kwa mama lishe wakikuona wewe watarajie kitu gani hasa?
Yaani wakili kwanza wewe mwenyewe utaona wanavyochanganyikiwa. Kisha niona watoto wanachanganyikiwa kwa sababu unatakiwa uwape maendeleo, waelimishe usafi, uambie kila kitu, sio wanaenda holela holela. Ukizingatia mimi ni muuguzi, kwa hiyo najua zile kanuni zote za usafi na ndio maana nimeamua kuwasimamia.
Aunty Latifa, tunalo shindano la mama lishe, bila shaka unalifahamu vizuri.
Safi, nalifahamu.
Sasa tunaelekea kushindana kupika chapati pale katika viwanja vya mahakama ya Ndizi Mabibo. Nini ambacho unawaambia mama lishe katika eneo lote? Wewe unasema ni rais wa mama lishe Tanzania na tunawahitaji mama lishe wote waweze kufika pale. Sema neno mama, roho zao zipate kupona.
Nakwambia mama lishe wangu wote wote wa Tanzania, mikoa yote nishazunguka na akina mama 1500 mkoa huu, mkoa huu, Iringa, wapi kote na watu. Kwa hiyo wale nawaambia wasiogope, wote wanatakiwa kushiriki. Nauli yake tu aje ashiriki shindano la mama lishe. Kuna viwanja, kuna mafriji, kuna kila kitu watapata, na wengine watapata pesa.
Ulishawahi kushuhudia hili tukio la mama lishe limefanyika? Kitu gani ambacho mama lishe wamefaidika hasa kwa misimu iliyopita na pengine wengine hawafahamu, waambie sasa hivi.
Kuna mama lishe, mimi nimeshiriki mama lishe wengi wako waliopata viwanja, na nashukuru Mungu kwa bahati Tandika tumekuwa na bahati sana, kwa sababu mimi nimeanzishia tamasha langu la mama lishe nikiwa Manispaa ya Temeke. Kwa hiyo Manispaa ya Temeke mara nyingi imeongoza kina mama wamepata viwanja, mafriji, majiko, kila kitu wamepata. Kwa hiyo nawahamasisha kwamba wasikose ile ishu yetu kama kawaida, wakienda hawarudi mikono mitupu, ndio inaendelea.
Jamani, ile ishu yenu, Rais wa mama lishe Tanzania anasema kama kawaida, mkienda hamrudi mikono mitupu. Na hii ni ndoto ya kila mama lishe ambaye anashughulika na pilika pilika za hapa na pale. Aunty Latifa, kuna watu ambao sasa hivi pengine bado wanadhani haya mashindano hayawezi kuwasaidia chochote. Sauti yako bado inahitajika sana, hasa kuwahamasisha, kuwaita hasa ndugu jamaa na marafiki wa hawa mama lishe, kuwaita waje pale kuwashangilia ndugu jamaa na marafiki, wazazi wao na kadhalika. Ita hao mashabiki wa mama lishe waje pale washuhudie, na hasa ushindi urudi Tandika kama ambavyo unasema.
Yaani nakwambia Temeke ni wilaya ya kwanza ambayo na imani itapata ushindi, kama ikupata itakuwa, lakini kwa sababu mara nyingi tumepata Temeke, nataka sasa hivi twende na wilaya nyingine wapate au mkoa mwingine wapate. Hiki kitu ni kipo, ni kizuri na kinafanyika na wana imani, kwa sababu mpaka sasa hivi wako kina mama lishe wameshafika 9,000. Kwa hiyo ukishawaambia kitu kila mtu anahekaeka na kila mtu ana shauku, kwa sababu asilimia kubwa washapata zawadi. Kwa hiyo hawana wasiwasi, lazima wote watahudhuria.
Wewe binafsi mama lishe imekusaidia nini mpaka leo?
Mimi binafsi nasema mama lishe imenisaidia kwa sababu gani? Nimekuwa na watu wengi waelewa, na katika kazi zangu nikiwa kama muuguzi nashukuru kwamba ile elimu yangu ya afya nimeitoa vizuri kwa mama lishe wangu. Kwa hiyo nashukuru kwamba nimefaidika kuwaelimisha wale wanawake wenzangu.
Jamani, tarehe 13 katika viwanja vya mahakama ya Ndizi pale Mabibo. Wewe ambaye unatusikiliza na kututazama kupitia YouTube channel yetu ya EastAfricaRadio, tafadhali hakikisha unafika pale ili uweze kujichukulia kiwanja chako. Zingatia vitu muhimu vya kubeba. Njoo na kifaa chako cha kukandia unga ngano wewe, kama una cha kusukumia chapati, na maanisha kibao na msukumio wake. Kama labda hizo chapati unakataga na kisu, mama njoo na kisu chako, lakini mambo sijui ya unga, mafuta, kama unatia chumvi au sukari utavipata pale. Hakikisha unashiriki, hautojutia na utatengeneza historia kubwa sana katika maisha yako. Lakini wewe ambaye una dada, una rafiki, una mke, una mchumba, unatamani aweze kushinda, basi njoo uweze kumpa sapoti. Neno lako la mwisho tafadhali, ita tena na tena na tena hao mama lishe waweze kufika pale.
Neno langu la mwisho namwambia wasikose, asokuwa na nauli anajua utaratibu wetu.
Usiseme nashindwa kwenda kwa sababu sina nauli. Kuna mwingine biashara imekuwa mbaya, lakini asiwe na wasiwasi, tutafanya kwa pamoja, tutashirikiana, mwenye nauli atamchukua mwenzie, ili mradi tu wote twende kwenye shamla shamla tukafanikishe jambo letu.
Kwa kumbe kiufupi, kama kuna mamalishe hana nauli huwa kuna namna mnafanya mnafika pamoja.
Tunafika pamoja wote, ana nauli hana nauli anakwenda.
Bwana Tandika kuna jambo lao hapa. Wao bwana mamalishe mmoja wanamuinua. Ukikosa nauli kila kitu kinakuwa sawa. Nikushukuru sana Aunty Latifa.
Nashukuru sana, asante sana, na tutahudhuria wengi.
Haya, asante sana. Ehe, Chualo. Mrudishe Aunty Latifa katika maeneo yake, alafu mimi nakuachia kijiji. Mbona sikuelewi ndugu yangu?
Sagula magulu na mapilipili. Sagula magulu na mapilipili. Na mgongo na ila unaimbaje?
Nzanda ulinzangwe manyingenza ulinzangwe no manyingenza ulinzangwe nongwa manyingenza ulinzangwe nongwa siya ulongo. Oh.
Mama Lishe 2024 Hatutoboi.
Bila wewe hatutoboi. Hatari hizi ndo pilika pilika za EastAfricaRadio.